Mkoani Geita. Mkazi wa kijiji cha Kalinzi mkoani Kigoma, Tanu Lameck anaomba msaada wa fedha taslim shilingi milioni 1 kwa ajili ya matibabu ya kibofu cha mkojo, hali iliyojitokeza baada ya kuangukiwa na gogo alipokuwa shambani kwake. Kijana huyo alipatwa na mkasa huo zaidi ya miezi 6 sasa na kushindwa kutibiwa kutokana na ukosefu wa fedha, hali inayosababisha kufika katika ofisi za Star TV kuomba msaada kwa wasamaria wema. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanahabari wetu.
Kijana Tanu amefika katika ofisi za Star TV Ilemela jijini Mwanza, lengo likiwa ni kuwaomba Watanzania, mashirika pamoja na serikali ambao wataguswa na tatizo lake kumsaidia msaada wa hali na mali ili wafanikisha matibabu ya ugonjwa unaomsumbua. Kutokana na hali alionayo, kijana huyu anaelezea chanzo cha ugonjwa wake na masaibu anayokumbana nayo.
Baada ya kupasua mbao, gogo likateleza likaniangukia eko upande wa paja. Baada ya kuniangukia eko, huku mbele pakatoka damu.
Kijana huyu anaeleza kuwa amekwenda hospitali ya Bugando zaidi ya mara 3 na kukosa msaada kutokana na kutokuwa na pesa za matibabu.
Nimeenda mara 4 hospitali narudi, kwa sababu sina hela, sikupata msaada wowote. Inabidi kwamba naomba, kwa sababu kule wananchi jinsi ambavyo nilivyo, sina chochote, sina hali yoyote. Wananchi, naomba muweze kunisaidia na hali yangu ni duni.
Kwa hivi sasa yupo mkoani Mwanza akitafuta msaada, kwani anatakiwa kurudi hospitalini ya Bugando tarehe 5 Januari 2016 akiwa na fedha za matibabu. Na kwa yote atakayeguswa na tatizo la Tanu Lameck anaweza kumsaidia kupitia simu namba 0763 26 11 76.
Mtazamaji, kama umeguswa kumsaidia Tanu Lameck, unaweza kuwasiliana naye kwa namba zifuatazo: 0763261176.